الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، صدق وعده ونصر عبده وأعز جنده وهزم الأحزاب وحده. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. ثم أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza baada ya kuuaga mwezi mtukufu wa Ramadhan, bado harufu ya mwezi wa Ramadhan tunaisikia na bado ladha ya ibada zilizokuwa zinafanyika mwezi wa Ramadhan ingali nasi. Ndani ya Ijumaa kama hii, ufunguo wa khutba yetu ni hadithun sahihun akhrajahu al-Imam Muslim alayhi rahmatullahi ta'ala min hadithi Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu. Anasema sahaba mtukufu Abu Ayyub al-Ansari, amesema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man sama Ramadan, yeyote ambaye ataufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, walillahi alhamdu sumnah, tumeufunga mwezi wa Ramadhan, tunamuomba Allah taqabbal siyamu hizo. Man sama Ramadhana, yeyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sittan min Shawwal, kisha baada ya Ramadhani akafuatizia kwa kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal, na ni mwezi ambao tuko ndani yake, kana kasiyami dahr, basi funga yake ya siku sita za Shawwal zinapojumlishwa na mwezi mtukufu wa Ramadhan, fadhila zake ni kama vile amefunga mwaka mzima. Hadithi hii sahihi inatufundisha sunna miongoni mwa sunna za Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambapo amewahimiza Waislamu baada ya kumaliza funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi wasijisahau katika ibada, bali waendelee na ibada hiyo hiyo ya funga kwa kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal. Waqad dhakara ahlul ilmi rahimahumullah, na wanazuoni wanatueleza Allah warahamu kwamba hizi siku sita za ndani ya mwezi wa Shawwal unazifunga kwa khiari, Madamu tu ni ndani ya mwezi wa Shawwal. Yumkin an tasumaha mutatabi'atan, inawezekana ukazifunga kwa kufuatana. Wa yumkin an tasumaha mutafarriqatan, na inawezekana ukazifunga kwa kuachana. Labda unafunga mbili mfululizo, unapunzika, baadaye unafunga moja, unapunzika, baadaye unamaliza tatu. Almuhim, siku hizi sita ziwe ndani ya mwezi wa Shawwal. Lakini pamoja na kuwa hadithi hii inatufundisha sunna hii ya Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, isipokuwa ndani ya hadithi hii kuna mafunzo adhimu, ndani ya hadithi hii kuna mazingatio, ndani ya hadithi hii kuna faida. Alfaidatu alula, faida ya kwanza ni ukubwa wa malipo na ujira kwa yule ambaye atafunga siku 29 au siku 30 za mwezi wa Ramadhan, kisha baada ya hapo ndani ya mwezi wa Shawwal afunge siku sita. Na malipo hayo yametajwa wazi na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye hadithi ambayo ndiyo imebeba khutba yetu. Man sama Ramadhana, yeyote ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha baada ya hapo akafunga siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahr, malipo anayopata ni kama vile amefunga mwaka mzima. Kwa hiyo faida ya kwanza katika faida za hadithi hii ni ukubwa wa ujira, ni ukubwa wa malipo, ni wingi wa thawabu kwa yule ambaye atafunga mwezi wa Ramadhan kisha afunge siku sita za mwezi wa Shawwal. Na madamu Muislamu ni mpenda kheri, ni mpenda thawabu, sidhani kwamba atakuwa tayari baada ya kutambua malipo haya adhim aache kufunga siku sita peke yake katika mwezi wa Shawwal, ili hali alifunga siku 29 za mwezi mtukufu wa Ramadhan. Muislam kila sehemu ambayo ataelezwa kwamba kuna malipo, kuna fadhila, kuna ujira, kuna thawabu, madamu ni taa, madamu ni khairi, yakunu harisan ala fi'lihi, anakuwa na pupa kuifanya khairi hiyo ili asipoteze fadhila na thawabu na ridhaa ya Allah subhanahu wa ta'ala inayopatikana kwenye ibada hiyo. Kwa hiyo Waislamu na ndugu zangu katika iman, ikiwa ndio sasa tuko ndani ya 10 la mwanzo la mwezi wa Shawwal, bado tuna siku za kutosha kufunga hizi siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal ili kudiriki ujira adhim tuliyoelezewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadhihi hiya alfaidatu alula, hii ndiyo faida ya kwanza katika kufunga masiku sita ya mwezi wa Shawwal. Alfaidatu thaniya, faida ya pili ambayo ipo katika kuyafunga haya masiku sita, annaha kalba'diyati lissalati almafruḍa, kufunga siku sita ndani ya mwezi wa Shawwal ni kama vile kuswali sunna ya ba'diya baada ya kumaliza swala ya faradhi. Tunatambua miongoni mwa sunna tulizofundishwa na Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye swala ni kabla ya swala ya faradhi kuswali sunna na baada ya swala ya faradhi kuswali sunna. Kwa nini sunna hizi tunaziswali? Kwa sababu ibada nyingi za faradhi ambazo tunazifanya au swala nyingi za faradhi ambazo tunaziswali zinakuwa na mapungufu, zinakuwa na baadhi al-khalal, baadhi ya mapungufu. Na kama tulivyoelezwa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba mja yauma alqiyama, pindi atakapokuwa anahisabiwa swala yake, yale mapungufu yatakayoonekana kwenye swala ya faradhi, Allah subhanahu wa ta'ala atauliza, je, mja huyu ana swala za sunna ili tuzitumie kuziba ile mianya iliyopatikana kwenye swala za faradhi? Ikiwa swala za sunna zipo, zitachukuliwa na zitazibwa zile sehemu zenye mapungufu katika swala yake ya faradhi. Kwa hiyo wanachuoni wanasema vile vile katika ibada ya siyam, katika ibada ya funga, funga ya Ramadhan ni funga ya wajib, ni funga ya lazima, lakini kuna mambo mingi tumeyafanya ndani ya funga hii. Wako waliofunga wakiwa wanadanganya, wako waliofunga lakini hawajaacha tabia zao mbaya, Wako waliofunga wanazungumza maneno machafu, wako waliofunga wanasengenya, wako waliofunga wanatukana. Haya yote ni mapungufu ambayo anafanya ibada ya funga ile ya faradhi inakosa uzito. Sasa wanasema ahlul ilm, katika siri na faida za kuwekewa funga ya siku 6 katika mwezi wa Shawwal ni kwa ajili ya kuziba ile mianya, kwa ajili ya kuziba yale mapengo, kwa ajili ya kuziba zile dosari na mapungufu yaliyotokea katika funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na wanasema ukiangalia kwa makini, hata funga ya mwezi wa Ramadhan ni kama vile imewekewa kablia na baadia, na ndiyo maana alikuwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika miezi ambayo anafunga sana, ukiondoa mwezi wa Ramadhan ulikuwa ni mwezi wa Shaaban, na mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao unaitangulia Ramadhan, kwa maana inakuja Shaaban kisha inafuata Ramadhan. Kwa hiyo kabla ya Ramadhan ambapo ni mwezi wa Shaaban, Bwana Mtume alikuwa anafunga, na baada ya Ramadhan ambao ni mwezi wa Shawwal vile vile ametuhamasisha tufunge siku 6. Ni kama vile funga ya Shaaban ni sunna ya qablia na funga ya Shawwal ni sunna ya baadia, ili mradi tu hii funga ya Ramadhan kama itakuwa na mapungufu, basi hizi funga zilizoitangulia funga ya Ramadhan na zile zilizokuja baada ya Ramadhan inawezekana zikasaidia katika kuziba ile mianya na yale mapungufu. Kila mmoja ni shahidi wa nafsi yake, na kila mmoja anayatambua mapungufu aliyoyafanya ndani ya funga ya mwezi wa Ramadhan. Na inawezekana baadhi yetu tunajiuliza kwamba kwa dhambi fulani niliyokuwa ninaifanya, hivi funga yangu itakuwa salama? Kwa kosa fulani nililokuwa ninalifanya na nimeshindwa kuliacha mpaka Ramadhani nimalizika, hivi funga yangu kweli itakuwa salama? Inawezekana funga yako ikawa salama pale ambapo utazifunga hizi siku 6 katika mwezi wa Shawwal, na inawezekana sita hizo zikawa ni msaada kwako yaumul qiyama, pale ambapo funga yako ya Ramadhan itakaguliwa alafu ionekane ina mapungufu. Alfaidatu thalitha, faida ya tatu tunayoipata katika kufunga hizi siku 6 za mwezi wa Shawwal, annaha shukru ni'ma, ni kwamba kufunga hizi siku 6 ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kujalia wewe na mimi kuudiriki mwezi wa Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhan, kusimama mwezi wa Ramadhan, kuisoma Qur'ani mwezi wa Ramadhan, kukithirisha kila aina ya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Unamshukuruje Allah subhanahu wa ta'ala kwa kheri kubwa aliyokupa, kwa neema kubwa aliyokujalia? Basi angalau iwe kwa kufunga hizi siku 6 pamoja na ibada nyingine nyingi ambazo unazifanya, kwani siku zote shukurani ya kheri ni kheri, shukurani ya taa ni taa. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam tunavyomtambua katika historia yake, alikuwa ni mwingi sana wa kuisoma Qur'an, alikuwa ni mwingi sana wa kumtaja Allah azza wa jalla, alikuwa ni mwingi sana wa kufunga, alikuwa ni mwingi sana wa kusimama usiku, na haya yote alikuwa anayafanya tu kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Bi Aisha radhiallahu ta'ala anha siku moja anamuuliza Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ya Rasul Allah, ma laka taqumu al-layl hatta tatafattar qadamak wa qad ghufira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Ewe Mtume wa Allah, kwa nini unajipa tabu, unasimama usiku kucha mpaka miguu yako inavimba, ili hali Allah subhanahu wa ta'ala amekusamehe madhambi yako yaliyotangulia na yatakayokuja? Akasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, afala akunu abdan shakura, hivi nisiwe mja mwenye shukurani kwa Allah subhanahu? Allah amenineemesha neema zote pamoja na hizi ulizozitaja, kwamba nimesamehewa madhambi yangu yaliyotangulia na yatakayokuja. Hii ni neematun adhima, ni neema kubwa sana kwangu mimi. Kwa hiyo haya yote ninayoyafanya ni shukrani na mshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunineemesha neema hii. Na wewe Allah subhanahu amekuchagua ukaudiriki vizuri mwezi wa Ramadhan, ukiwa na akili yako timamu, ukiwa na afya yako iliyokamilika, una uwezo wa kufunga, Una uwezo wa kusimama kwenye salatu tarawih, na walillahi alhamdu, haya yote umeyafanya. Hivi huna haki ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? Hivi si sahihi kwako wewe kutenga muda wako kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala? La shakka ni haki wewe kufanya hivyo, ni wajibu wewe kufanya hivyo. Ndio maana imesuniwa kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, shukran lillah, kwa ajili ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kuwa ni miongoni mwa wale ambao wameudiriki, wameupata, wameutumia vyema mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أنه صلى الله عليه وآله وسلم بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. ثم أما بعد، من صام رمضان ثم أتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. الفائدة الرابعة، faida ya nne katika kufunga siku sita za mwezi wa Shawwal, annaha alama ala qabuli siyami Ramadan. Inawezekana kwa yule ambaye atafunga siku sita za mwezi wa Shawwal, hii ikawa ni alama kwamba yale aliyoyafanya katika mwezi wa Ramadhan yamekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, lianna at-ta'a ba'da at-ta'a alamatul qabul, kwa sababu taa baada ya taa ni alama kwamba taa ya kwanza imekubaliwa. Yoyote ambaye amefanya kheri kisha baada ya kheri ikaja kheri, ni ishara kwamba kheri ya kwanza imekubaliwa na Allah subhanahu. Na yule ambaye amefanya kheri kisha baada ya kheri akafanya shari, ni ishara kwamba hii kheri ya kwanza aliyoifanya haijapokelewa na haijakubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allah subhanahu akikupa tawfik ya kuweza kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal baada ya kuwa umefunga siku 29 katika mwezi wa Ramadhan, la shakka hii ni taa baada ya taa, hii ni kheri baada ya kheri, huu ni wema baada ya wema. Na haiwezekani hata siku moja ufanye jambo ambalo Allah hajalikubali, Allah hajalipenda, ambalo ni jambo la kheri lenye mapungufu, alafu akupe taufiki ya kufanya kheri. Siku zote sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama dhakara baadhi salaf min ahli alilm, kama walivyoeleza baadhi ya wema waliotangulia katika wasomi wa ahlu sunna wal jamaa, ni kwamba kheri inayofanywa baada ya kheri ni kiashiria kwamba kheri iliyotangulia imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo mantiki, ndiyo lengo la mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Allah ametuletea mwezi wa Ramadhan ili tuvune ucha Mungu, ili tuishi maisha ya kumwogopa Allah azza wa jal baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo yule ambaye atabakhtika, na bado muda tunao, kufunga siku sita katika mwezi huu wa Shawwal, ni ishara kwamba funga yake ya mwezi wa Ramadhan huenda imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Sala yake ya tarawih ndani ya mwezi wa Ramadhan huenda ikawa imekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kisomo chake cha Qur'an ndani ya mwezi wa Ramadhan huenda ikawa kimekubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Alfaidatu alkhamisa wa hiya alakhira, faida ya tano na ndiyo ambayo tunahitimisha katika faida za kufunga siku sita katika mwezi wa Shawwal, annaha ishara, ni kwamba ndani ya kufunga siku sita kuna ishara na kuna funzo kwamba ibada tulizokuwa tunazifanya ndani ya Ramadhan Ibada hizo hazimaliziki kwa kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibada hizo hazisiti kwa kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibada hizo haziishi kwa kuisha kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndio maana ndani ya Ramadhan tulifunga. Funga ile ilikuwa ni wajib, na baada ya Ramadhani mwezi wa Shawwal tumewekewa funga nyingine ya siku 6, pamoja na kuwa funga hii si ya faradhi, lakini nikiashiria kwamba ibada zile zile tulizokuwa tunazifanya ndani ya Ramadhan zipo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni kipi kigeni ambacho kimefika ukomo kwa ukomo wa mwezi wa Ramadhan? Hakipo. Ndani ya Ramadhan tulikuwa tunafunga, ndani ya Shawwal na miezi iliyokuja baada ya hapo vile vile funga ipo. Ndani ya Ramadhan tulikuwa tunaisoma sana Qur'an, hata baada ya Ramadhan tunatakiwa tuisome Qur'an. Ndani ya Ramadhan tulikuwa tunasali salatu tarawih ambayo inaitwa qiyamul layl au tahajjud, kisimamo cha usiku. Kisimamo cha usiku kipo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya mwezi wa Ramadhan tulikuwa tunakithirisha mno kutoa sadaka, kuwasaidia wasiojiweza, wale wasiojiweza, na milango ya sadaka bado ipo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndani ya Ramadhan tulikuwa tunajuliana hali, tulikuwa tunasaidiana. Ibada hizi zipo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo miongoni mwa hikma na siri za kusuniwa kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal ni ili Muislam apate somo, apate funzo kwamba Ramadhani nimefunga mwezi mzima, lakini kwa nini natakiwa nifunge siku 6? Kuna mantiki gani? Kuna siri gani? Siri na mantiki ni kwamba uendelee na yale uliyokuwa unayafanya ndani ya Ramadhan, hata kama yatapungua lakini yasiishe. Ndio maana huku ulifunga mwezi mzima, huku unaambiwa ufunge siku 6. Ramadhani ulifunga mwezi mzima, lakini miezi mingine utaambiwa funga Alhamis na Jumatatu, funga siku nyeupe. Ukifunga zaidi, funga siyamu ya Daud, yasumu yauman wa yuftiru yawma. Haya ndiyo maisha ambayo anatakiwa ayaishi Muislam baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si maisha ya kuachana na ibada, sio maisha ya kutalikiana na ibada, sio maisha ya kurudia maasi yote tuliyokuwa tumeyazoea kabla ya Ramadhan, kama ambavyo wanafanya wengi wetu ama baadhi yetu. Wako ambao kabla ya Ramadhan walikuwa wavutaji wazuri wa sigara, ndani ya Ramadhan alhamdulillah wakaacha. Wako ambao kabla ya Ramadhan walikuwa wanywaji wazuri wa vilevi, lakini ndani ya Ramadhan wameacha. Lakini baadhi yao baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan wameyarudia yale yale. Madisko yameshamiri baada ya Ramadhan, maasi ya mengine yamekithiri baada ya Ramadhan, ulaji mirungi umerudi na kasi baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Waulize wale ambao wanafanya biashara za haramu, waulize wauza pombe, waulize wauza sigara, waulize na wenye biashara nyingine zisizopendwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ni kipindi gani biashara zao zinateremka, ni kipindi gani mauzo yanazorota? Watakueleza kwamba ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan ni wakina nani? Ni wetu sisi Waislamu, ndio ambao tunafunga mwezi wa Ramadhan. Hii ni ishara kwamba hizo biashara ambazo ni za haram, wateja wakubwa ni Waislamu. Ndio maana masoko yanapungua ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Lakini kuanzia siku ya Idi, angalia vilabu vinavyomeremeta, angalia kumbi zitakavyosheheni matangazo ya madisko na watu kwenda kuserebuka. Na matangazo mara nyingine hupita mitaani kwamba Idi ya kwanza tutasherehekea sehemu fulani, atakuwepo msanii fulani. Idi ya pili tutakuwa ukumbi fulani, tutatumbuiza na mwimbaji fulani. Idi ya tatu tutakuwa sehemu fulani, tutakuwa na mwimbaji fulani. Idi ni za kina nani hizi? Ni zetu sisi Waislamu. Na kweli Waislamu wanahudhuria. Wako wapi wale Waislamu ambao waliacha yote haya ndani ya mwezi wa Ramadhani? Wako wapi wale Waislamu ambao walikuwa hawapendi kusikiliza nyimbo, hawapendi kuvuta sigara, hawapendi kufanya mambo ya haram ndani ya mwezi wa Ramadhan? Wako wapi? Mpaka tuone baada ya Ramadhan hali imerudi ile ile.
Pombe zinanywiwa kama kawaida, sigara zinavutwa kama kawaida, mambo mengine ya haramu yanafanywa kama kawaida. Muislamu wa aina hii tuna asilimia nyingi sana za kusema kwamba ibada alizozifanya ndani ya Ramadhan hazijakubaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibada alizozifanya ndani ya Ramadhan hazijambadilisha, hazijamuathir, hazijamuelimisha, kwa sababu lengo la Ramadhan ni uishi baada ya Ramadhan ukiwa na athari ya ibada ulizozifanya ndani ya Ramadhan. Ndio maana tumewekewa siyamu sittin min Shawwal, kufunga siku 6 ndani ya mwezi wa Shawwal. Muislamu utanabahi, Muislamu uzingatie kwamba kinachotakiwa niendelee angalau kubaki na harufu ya Ramadhan hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na haya ndiyo maelekezo ya Allah Subhanahu kwa mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ewe Muhammad, pamoja na wafuasi wako endelea kumwabudu Allah azza wa jal mpaka utakapojiliwa na umauti. Ibada za Muislamu si ibada za misimu. Ibada za Muislamu si ibada zinazokatika katika, ni ibada zenye mwendelezo. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kama anavyoeleza Bi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, kanat a'malu Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam dima, amali za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilikuwa zinaendelea. Kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam idha amila amalan athbata, Bwana Mtume alikuwa anapofanya khairi, anapofanya ibada anaendelea na hiyo ibada, na hakuna ibada inayopendwa na Allah subhana kushinda ibada yenye mwendelezo. Qala alayhi salatu wassalam, ahabbu al-a'mali ila Allah adwamuha, amali ambazo zinapendwa na Allah subhana ni zile amali zenye kudumu, wa in qall, hata kama zitakuwa chache. Usihame kabisa Qur'an, usiache kabisa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, usiache kabisa kutoa sadaka, usiache kabisa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, usiache kabisa kila khairi uliokuwa unaifanya ndani ya mwezi wa Ramadhan. Naam, inawezekana ikapungua, na hili wala si aibu, bali kuna ibada nyingine lazima zipungue baada ya Ramadhan. Kweli zipungue, lakini zibaki kwenye mwongozo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Usiziage kabisa kama kufunga ndiyo bye bye, kusoma Qur'ani ndiyo kwa heri, kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo huna muda. Hapana, utakuwa hujafaulu katika yale ambayo umeyafanya ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa hiyo funzo la mwisho tunalolipata katika kufunga siku 6 za mwezi wa Shawwal, tunapata funzo kwamba ibada za Muislamu zinatakiwa ziendelee hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunapata funzo kwamba ibada za Muislamu si ibada za msimu, madamu ni ibada endelevu, basi anatakiwa aendelee nazo hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tusiwe kama wale wa zama zile waliouhama Uislamu baada ya kufariki kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakathibitisha kwamba sisi Uislamu wetu ulikuwa ni kwa ajili ya Muhammad, Muhammad hayupo, hatuna haja na Uislamu. Ndio maana Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akazungumza maneno yake adhim ambayo kila Muislamu anatakiwa ayabebe katika mnasaba wa kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Aliwaambia Waislamu, ayuha nas, enyi watu, man kana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mat, yoyote ambaye alikuwa anamwabudu Muhammad, Muhammad hayupo, amefariki. Ina maana ibada zake na yeye zitakatika, na huyo amekula hasara. Wa man kana ya'budu Allah, na yule ambaye aliyekuwa anamwabudu Allah azza wa jal, fa inna Allaha hayyun la yamut, Allah subhanahu wa ta'ala yuko hai na kufariki si sifa ya Allah subhanahu. Maneno haya unaweza kuyahamisha kuyaleta katika mnasaba huu kwa kusema man kana ya'budu Ramadhan fa inna Ramadhana qad insalakh, yeyote ambaye alikuwa ibada zake anazifanya kwa ajili ya mwezi wa Ramadhan, Ramadhani imeisha, na huyu lazima tu atabadilika.
Mambo yake yote ya ajabu ajabu ataendelea nayo. Ni ishara kwamba ibada zake ilikuwa ni kwa ajili ya Ramadhan. Waman kana ya'budu rabba Ramadhan, na yule ambaye alikuwa anamwabudu Mola wa Ramadhan ambaye ni Allah subhanahu, fa inna Allaha hayyun la yamut. Tunamwomba Allah subhanahu atupe taufiki, atupe thabati ya kudumu katika mambo ya taa, ya kudumu katika mambo ya khairi, ya kudumu katika yale ambayo yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sisi hatuna nguvu wala hatuna ujanja isipokuwa kwa taufiki ya Allah subhanahu. Inawezekana tunayasema haya, bali anayezungumza ana yake mapungufu, pamoja na kuwa Allah amemstiri. Kwa hiyo hatuzungumzi kwa ukamilifu, lakini tunazungumza katika mlango wa kukumbushana. Kila mmoja ajitathmini, aiangalie nafsi yake, lakini aendelee kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala amdumishe katika hali ya taa na kheri kama alivyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ibadallah, sallu wa sallim ala Muhammad ibn Abdullah, فإن الله يأمركم بذلك حين يقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، برحمتك يا أرحم الراحمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.